Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Ndugu zangu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu katika adhimisho la Dominika ya Matawi ambayo kwa mwaka huu itaadhimishwa au inaadhimishwa tarehe 14 mwezi wa 4 2019. Katika Dominika hii ya Matawi, maana yake tunaanza Juma Kuu rasmi na kanisa linakaribia sasa adhimisho la Kipasaka. Dominika ya Matawi ndiyo mwanzo wa Juma Kuu ambalo kilele chake ni adhimisho la kufa na kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Kabla ya misa ya Dominika hii ya Matawi hufanyika maandamano ambayo ni ukumbusho wa kuingia kwake Kristo kwa shangwe katika mji wa Yerusalemu. Na makanisa yote tutashuhudia hili ikiwa ni utamaduni wa kanisa. Maandamano hayo hayana maana ya kuiga ama kurudia mambo ya historia kama tunavyosikia katika Injili isomwayo kabla ya sherehe hii, bali ni kule kumungama Kristo aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu sisi kunakofanywa na umati wa watu. Kumbe njia ya Bwana wetu Yesu Kristo ni njia yetu, na sisi tunaungana naye anapoelekea Yerusalemu ili kuyakabili mateso yake, na sisi tunaandamana naye. Kawaida katika Jumapili hii ya Matawi, kabla ya maandamano, huwa kuna Injili inasoma, na kwa mwaka huu che wa kanisa tutasoma Injili ya Luka sura ya 19 mstari wa 28 mpaka 40. Wakati ule Yesu alitangulia mbele akipanda kwenda Yerusalemu. Ikawa alipokaribia Bethfage na Bethania kwenye mlima uitwao wa Mizeituni, alituma wawili katika wale wanafunzi akisema, nendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mtakapoingia ndani mtaona mwanapunda amefungwa, ambaye hajapandwa na mtu yeyote bado. Mfungueni mkamlete hapa. Na kama mtu akiwauliza, mbona mnamfungua? Semeni hivi, Bwana ana haja naye. Na wale waliotumwa wakaenda wakaona kama alivyowaambia. Na walipokuwa akimfungua mwanapunda mwenyewe, waliwaambia, mbona mnamfungua mwanapunda? Wakasema, Bwana ana haja naye. Wakampeleka kwa Yesu, wakatandika nguo zao juu ya mwanapunda, wakampandisha Yesu. Na alipokuwa akienda, walitandaza nguo zao njiani. Hata alipokuwa amekaribia materemko ya mlima wa Mizeituni, kundi zima la wanafunzi wake walianza kufurahi na kumsifu Mungu kwa sauti kuu kwa ajili ya matendo yote ya uwezo waliyoyaona. Wakasema, ndiye mbarikiwa mfalme ajaye kwa jina la Bwana, amani mbinguni na utukufu huko juu. Baadhi ya Mafarisayo waliokuwa katika mkutano wakamwambia, Mwalimu, uwakanye wanafunzi wako. Akajibu akasema, nawaambia ninyi, wakinyamaza hawa mawe yatapiga kelele. Neno la Bwana. Ndugu zangu, Injili tuliyoisikia imetoa kwa ufupi kilichotokea wakati wa Yesu alipokuwa anaingia mjini Yerusalemu. Ikumbuke kwamba Yesu alipokuwa anaingia Yerusalemu hakuwa peke yake. Kwanza alikuwa yeye mwenyewe pamoja na mitume wake wanakwenda Yerusalemu kuila Pasaka. Na kila mwaka ilipokuwa inafika Pasaka, mahujaji Wayahudi toka sehemu mbalimbali walikokuwa, ilikuwa ni lazima kufika Yerusalemu ili kuadhimisha fumbo la Pasaka, wakikumbuka jinsi walivyokombolewa utumwani Misri. Na hata leo Wayahudi wanafanya kitu hicho mpaka leo. Lakini watu wengine, kundi la tatu lilokuwa linaingia Yerusalemu, tunaambiwa kwamba katika historia yaliingia majeshi ya Kirumi yaliyotumwa na Kaisari. Tukikumbuke kwamba wakati huo Yerusalemu, Israeli ilikuwa inatawaliwa na utawala wa kikoloni wa Warumi.
Kwa hiyo mji mzima ulifurika makundi hayo matatu ya watu. Na hayo majeshi ya Kirumi yalikuwa na wasiwasi kwamba kwa vile watu wamekuwa wengi katika mji, inaweza ikatokea watu wakutaka kufanya kama mapinduzi au kuleta fujo dhidi ya utawala wao. Na ukisoma kwenye vitabu vya kihistoria wanasema kwamba kwa wakati ule Yesu wakati anaingia Yerusalemu, mji wa Yerusalemu ulikuwa na takriban watu kama 40,000, lakini mahujaji walikadiriwa kuwa 200,000 walioingia mjini humo. Kwa unaweza ukaona mji ulikuwa unazizima, unatetema, una watu wengi sana. Ndiyo maana majeshi ya Kirumi yalikaa standby kukabili lolote litakaloweza kujitokeza kama upinzani. Sasa Yesu naye anaenda kuila Pasaka pamoja na mitume wake kama mahujaji wengine. Lakini sasa Yesu anaenda zaidi, anakuwa yeye mwenyewe Pasaka. Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 kwenye kitabu chake cha Yesu wa Nazareti anaandika kwamba Yesu alipanda kwenda Yerusalemu, ikiwa na maana mbili, kwamba kupanda, maana ya kwanza ni ya kijiografia, ilikuwa anapanda kama kamlima hivyo. Lakini mara ya pili, namna ya pili anasema Yesu kupanda, maana yake alikuwa anapanda kuyaelekea mateso, anapanda kuungana na Mwenyezi Mungu, na hapo kwa mateso ya kifo cha msalaba ndipo atukomboe sisi wanadamu. Sasa tunaona Yesu anashangiliwa na watu wanatandika nguo zao, lakini vitu vichache tunaweza tukaviona vya kipekee. Yesu anaingia amepanda mwanapunda. Unajua hawa wanyama waliokuwa wanapanda wakati ule, hata sasa hivi punda watu wanapanda, anasafirishwa na punda huyo. Lakini kulikuwa na farasi. Farasi huyu alikuwa kwanza ni mnyama wa gharama, lakini farasi aliashiria vita. Kwa mfano yale majeshi ya Kirumi yaliyoingia, aliingia na farasi na nguvu nyingi. Lakini mwanapunda au punda alikuwa ni mnyama mwenye thamani ndogo. Hata sasa hivi punda ni mnyama mwenye thamani ndogo kulinganisha na farasi. Yesu alimpanda mnyama huyu kuonyesha kwamba yeye hapandi farasi kama mtu anayekuja kwa vita, kwa mapambano, bali anajinyenyekesha, anajinyenyekeza, anakuwa mpole, anapanda mnyama wa thamani iliyo ndogo sana. Sasa tunaweza tukajifunza vitu gani sisi leo tunapokaribia Pasaka, tunaposherehekea hii Jumapili ya Matawi? Cha kwanza ni kwa nini inaitwa Jumapili ya Matawi? Ni kwa sababu siku Yesu alipokuwa anaingia Yerusalemu, amepanda huyo mwanapunda, watu walikuwa wamebeba matawi ya mitende, wanatandika nguo, matawi wanapepea, wanamshangilia Yesu akisema, Hosana mwana wa Daudi, njoo tukomboe. Hosana neno la Kiebrania likiwa na maana kwamba njoo uwe msaada wetu. Kwa hiyo Yesu alikuwa anamuona ni mkombozi wao. Kwa hiyo haya matawi ndio maana ikaitwa Jumapili ya Matawi. Sasa mambo machache ambayo naona kwamba yanaweza yakatusaidia leo kututafakarisha. La kwanza ninaloliona ni jinsi Yesu alivyoingia Yerusalemu. Anaingia, anaenda kuyakabili mateso. Najaribu kujiuliza, hata wewe mwenyewe ujiulize. Fikiria unaenda kituo fulani, unajua kwamba pale nitakamatwa au nitauawa, na unaenda kukikabili kifo. Sijui ungejisikiaje wewe. Yesu anashangiliwa huko, sijui alikuwa anajisikiaje. Lakini ule utulivu anaokuwa nao, anakiendea kifo kwa sababu ya kutukomboa sisi binadamu. Na wapo watakatifu ambao ni wamekufa kama mashahidi, ambao wamekielekea kifo kama Bwana wetu Yesu Kristo. Mfano, fikiria mashahidi wa Uganda. Wengi wao waliuawa kwa kufungwa kwa kuzungushiwa kuni, halafu wanawekwa nyasi, wanachoma kiberiti, mtu anaungua taratibu. Lakini wale mashahidi walikuwa wanaimba kwamba Mungu tuko pamoja nawe, utuongoze, utusaidie, tusikate tamaa katika mateso haya. Wanashangilia, wanaimba. Hawakuweza kusema kwamba basi mzime huo moto, sisi tunamkana Kristo. Hapana. Lakini kuna mtakatifu mwingine, Mtakatifu Lawrence wa Italia kule. Yeye wakati wa mateso yake alikufa kama shahidi. Watengeneza mavyuma vipana, wakamvua nguo zote, wakamlaza pale, alafu chini wakakoka moto, wakamlaza pale akiwa uchi. Lakini inasemekana Anaungua anapata mateso, aliwaambia watesi wake kwamba naomba mnigeuze na upande wa pili na wenyewe upate mateso. Yesu aliyaendea mateso. Hawa ni baadhi ya watakatifu ambao waliyakabili mateso. Hivi sisi tunapokumbuka Yesu kuingia Yerusalemu kwa shangwe kuyakabili mateso, mateso kwetu yana maana gani? Mateso yana kitu yanatufundisha kikubwa sana, na tuyakabili, tusikate tamaa. Nitaongelea zaidi mateso katika mafundisho yangu ya Ijumaa Kuu. Lakini kitu cha pili ambacho nakiona ni cha msingi sana kwetu ni ule unyenyekevu wa Yesu kupanda mwanapunda. Yesu alijinyenyekeza kama ambavyo somo la pili la leo kutoka barua ya Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya 2 mstari wa 6 mpaka wa 11, Paulo anaandika anasema kwamba Yesu alikuwa ni Mungu. Naomba nisome maneno haya. Barua ya Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya 2 mstari wa 6 mpaka 11, mstari michache. Ambaye yeye, yani Yesu, mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya utumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alionekana ana umbo kama mwanadamu. Alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkimia jina lake lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na la vitu vya mbinguni na vya duniani. Yesu alikuwa ni Mungu, alinyenyekeza akawa mwanadamu. Hakustahili kuwa mwanadamu, ila alichukua ubinadamu wetu. Lakini kana kwamba hiyo haitoshi, akashuka zaidi, akafa kifo cha msalaba, ambacho kilikuwa ni kifo ambacho wanawekwa wanyang'anyi, wahalifu. Akafa kifo hicho kwa msalaba. Lakini kushuka kote kujishusha, Mungu akamnyanyua tena, akamfufua na akampa jina lililokuwa kubwa kuliko majina yote, na kwamba kwa jina hilo kila goti lipigwe. Wewe na mimi tunapiga goti kwa jina hilo, unyenyekevu. Na huo unaoneshwa alivyoingia Yerusalemu kwa shangwe, kama si mfalme wa vita, bali mfalme wa amani. Tuwe wanyenyekevu. Nikiongelea unyenyekevu simaanishi kwamba tuwe wanyenyekevu hivi sio wapole mpaka mtu atupande kichwani. Hapana. Mungu ni Mungu, tuonyeshe unyenyekevu wetu mbele ya Mungu. Lakini hata katika mahusiano yetu sisi kwa sisi, upole na unyenyekevu ni sifa, ni fadhila iliyo njema. Kinyume chake ni kiburi. Lakini kitu kingine ambacho napenda kukisema kwa siku ya leo ni tafakari ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Nikuombe ukienda kanisani sikiliza kwa umakini, lakini vile vile natoa pia masomo, somo la leo la mwaka wa C wa kanisa kwa siku ya Jumapili hii ya Matawi, ambapo tutasoma mateso kutoka katika Injili ya Luka sura ya 22 mstari wa 14 mpaka sura ya 23 mpaka 56. Utaona historia ndefu ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na haya mateso yamepewa umuhimu mkubwa kwa wainjili wote, karibia sura 2, wengine sura 3. Yaendelee kutafakarisha Yesu alivyotukomboa kwa njia hii ya mateso. Tuendelee na sisi kuimba Hosana mwana wa Daudi, Hosana, njoo uwe msaada wetu, njoo utuokoe. Na tunapoielekea sasa wiki hii takatifu, tunaanza wiki takatifu ambayo inaanzishwa na sikukuu hii ya sherehe ya Matawi, Jumapili ya Matawi. Tuendelee kujitafakari kwenye hija yetu ya kiroho, tumesimama wapi? Ukikumbuka tumeanza Kwaresma hii wakati wa Jumatano ya Majivu, ilikuwa tarehe 6 mwezi wa 3 2019. Hili ni juma la 5, sasa tunasherehekea Jumapili ya Matawi. Hali yako ya kiroho ikoje? Hali yangu ya kiroho ikoje? Je, nimepiga hatua kiroho kwa kusonga mbele? Nimepiga hatua kwa kurudi nyuma au nimebaki pale pale? Tunapopata nafasi hizi kama kipindi cha neema na baraka cha Kwaresma, ni kutusaidia mimi na wewe kujiandaa vizuri.
Na kama unaona bado hujajiandaa vizuri, usikate tamaa. Bado muda upo. Hata kwa siku moja unaweza ukafanya mabadiliko na Mungu akakusaidia. Na niendelee kuwakumbusha pia kwamba tuijongee sakramenti ya kitubio. Kipindi cha Pasaka ni vema kuisherehekea Pasaka tukiwa katika hali nzuri ya kiroho. Kuna watu wengine pengine tunasahau, tunasema tunatimiza ile amri ya kanisa kwamba ungama dhambi zako mara moja wakati wa Pasaka. Sawa, ni vizuri, lakini tuendelee kuungama zaidi na zaidi. Nikutakie sherehe njema ya hii ya Matawi, nikutakie Pasaka njema. Tutaendelea kukutana tena katika tafakari zetu. Baadaye tutatoa tafakari ya Alhamisi Kuu, Ijumaa Kuu, Jumamosi Kuu na tafakari ya Jumapili. Yote hayo ni kusaidia wewe na mimi tuweze kukua kiroho. Na unapopata mafundisho haya ya sasa na mengine yanayokuja, nazidi kukumbusha washirikishe wenzako ili wapate neno la Mungu. Na kwenye chombo chako unachokitumia kusikilizia matangazo haya, neno hili la Mwenyezi Mungu, basi share, like na tangaza ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Mungu, tunakushukuru kwa nafasi hii ya kipindi cha Kwaresma. Tunakuomba uzidi kuwa nasi, uzidi kutulinda, umbariki kila mmoja wetu, ili tunaposherehekea siku ya Pasaka kweli ufufuke ndani yetu. Tunakuomba utubariki, utulinde na utuongoze, tuweze kuzidi kushikamana nawe katika makuu haya Bwana tulionayo na makubwa zaidi yanayokuja. Na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Tumsifu Yesu Kristo.